Maandalizi yanaenda vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kama jinsi ambavyo unaona vijana wote wako hapa, baadhi wachache tu kama wachezaji watatu hivi ndo hawapo hapa kwa sababu wanasumbuliwa kidogo kiafya, lakini wengi tuliwapa mapumziko ya siku tatu, wameenda wamerudi, na tumeanza mazoezi leo, tuna siku ya 4 tangu tumeanza mazoezi, tunaenda vizuri.
Kama minne hivi.
Tuna mechi na Geita za kutoka na Kagera, alafu ndo tutarudi kucheza hapa na Azam, ya mwisho itakuwa na KMC.
Azam ndio, ndio na Geita ndio.
Kwa hiyo timu zote ambazo tunaenda kucheza nazo tunafahamu ni timu bora, zina uwezo, na hata juzi tumecheza na Namungo, tukifahamu hivyo tunawaheshimu wapinzani, lakini sisi tuna train kuhakikisha kwamba tunakuwa bora zaidi ili kupata matokeo kwa kila mechi ambazo zilizosalia. Kama unavyosema ligi ya safari hii kweli imekaa yani kiaina yake, yani kwamba mnatofautiana watu pointi 2, 3, 1. Kwa nini? Ina maana timu zote zinaonekana zina ubora, si ndio eh? Unaweza leo ukamfunga mtu, uliyemfunga wewe ukaenda kufungwa na mwingine, yule uliyomfunga naye anakuja.
Anakuja.
Ehe, kwa hiyo iko hivyo. Sasa sisi hiyo mentality ya kwamba nani anacheza kwake hatuko nayo. Sisi tunatafuta matokeo sehemu yoyote. Ndio maana unaona hata kuna mechi nyingine tumecheza nje tumepata matokeo. Kwa hiyo tumejipanga, tunaangalia unyeti wa points tulizonazo katika position yetu, ni kwamba mtu ukikosa mechi leo point, mwingine akipata anapanda juu yako. Kwa hiyo unachotakiwa kila wakati kuhakikisha kwamba yani una maintain kupata point, umeshindwa sana upate sare. Lakini sare hatuihitaji sana, sisi tunahitaji ushindi. Ndio maana mazoezi yetu tunaona kama hapa jinsi ulivyoangalia leo, tunanyanyua ili kuweka wachezaji katika utimamu wa mwili uliokuwa bora zaidi, kuhakikisha kwamba kwa uzuri walionao wachezaji hawa wakiwa na utimamu wa mwili mzuri, tumekumbushia na mambo ya patterns zetu na nini, kichwa kikaa vizuri, hatuna wasiwasi wa matokeo. Management wanafanya kazi yao vizuri, viongozi wanajitahidi, hata supporters tunashukuru. Tunapocheza mechi zetu wanakuja, tunaposafiri tunasonda nao, wanatusupport. Walimu tumejipanga kuangalia mapungufu katika timu yetu, kasoro zilizopo tunazifanyia kazi, lakini pia tunaangalia kila mechi tunapocheza opponent wetu ikoje. Tunaangalia strength ya opponent wetu na weakness yake. Kwa hiyo tunapotrain, tunatrain kutokana na opponent ambaye tunaenda kumface, na approach yetu inakwendana na yeye jinsi alivyo, ili sisi tuweze kupata matokeo. Kwa kifupi, kwa hivyo kila mtu ajipanga vizuri, na sisi tunafanyia kazi yale ambayo yatatusaidia kwenda kukabiliana na wanaokuja mbele yetu.
Sisi kwanza kama wachezaji ni kushinda kila mchezo. Naamini tukishinda michezo yetu miwili tutakuwa sehemu salama. Na ukizungumzia ligi ya msimu huu ni ligi ngumu, na pia ukizungumzia nafasi iliyokuwepo, nafasi mbaya, lakini kwa upande mwingine si nafasi mbaya kwa sababu ligi ni ina ushindani na timu zote ambazo zipo kuanzia nafasi ya tatu mpaka ya mwisho, mtu anaweza kushuka na anaweza kubaki. Kwa hiyo sisi tunaamini ligi bado inaendelea, michezo iliyobakia ni kushinda kila mchezo tuweze kukaa sehemu nzuri zaidi.
Ushindi wa mchezo wa mwisho ambao hapa dhidi ya Namungo pengine umewaongezea kitu gani zaidi kama wachezaji kuelekea mchezo wenu dhidi ya Geita Gold?
Imetuongezea morali kwa sababu ukishinda mechi akili inatulia na pia pressure ile ya kushuka pia inaondoka. Kwa hiyo tunaamini kabisa mchezo wa juzi kushinda umetuweka sehemu nzuri kidogo, tushinde mchezo mwingine naamini tutakaa vizuri zaidi.
Yote kwa yote nawaambia nini sasa wana Dodoma?
Wana Dodoma waendelee kutusupport kama wanavyotusupport kila siku. Kwa hiyo sisi kama wachezaji jukumu letu ni kufanya yale ambayo wao wanayafurahia ili waweze kupata furaha kila siku, kila muda, kila wakati. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu atatujalia kwenye hilo.